Wetu wa jimbo la Nairobi, viongozi wa wafanyi biashara wa bodaboda, hamjambo. Kwanza mimi nataka niwakaribishe hasa wale wametoka nje ya Nairobi. Karibuni Kanairo. Najua gavana hapa amewakaribisha. Na wale mnatoka ushago muchunge sana ku cross barabara, lazima uangalie pande hii na uangalie pande hiyo ingine, hatutaki tupate ajali. Kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu mimi na watu wa bodaboda tumetoka mbali. Katika ushirikiano nilio nao na nilielewa pale mbeleni ya kwamba kazi ya bodaboda ni biashara kama biashara zile zingine zote, na nimetembea sehemu nyingi ya Kenya. Nimekuwa Western Kenya, nimekuwa Coast, nimekuwa Central, nimekuwa hii Nairobi, nimekuwa Bonde la Ufa, nimekuwa mpaka Nyanza nikifanya harambee ya wanabodaboda. Mimi nimefanya harambee kama 200 za watu wa bodaboda, na nimetumia pesa zangu karibu kwa miaka 8, 9, 10 imepita, karibu shilingi milioni 250 katika sekta ya bodaboda kuwafanyia harambee. Nasema hivyo kwa sababu nataka muelewe umuhimu wa sekta hii ya bodaboda. Nakumbuka wakati mmoja tukiwa Kisumu kwa mkutano fulani, kulikuwa na msukumo mkubwa sana, ikisemekana watu wa bodaboda ni wakora, watu wa bodaboda ni wezi, watu wa bodaboda hii na ile na ile, lazima tufanye hii na ile na ile. Nikasimama pale Kisumu, na mnakumbuka hiyo mkutano, nikasema watu wa bodaboda ni wafanyabiashara kama wafanyabiashara wengine, na kama kuna wahalifu, wahalifu washughulikiwe kama vile wahalifu wengine wote wanashughulikiwa, si ndio? Kwa sababu kulikuwa na msukumo ya watu kusema, kwa sababu kuna watu wa bodaboda wachache wahalifu, wanachukua mali ya mtu, wanaingia kwa bodaboda, wanakimbia, wanafanya hii, wanafanya hii. Watu wengi wakasema hii sekta iko na wakora, na nikakataza, nikasema this sector is as good as any other business, si ndio? Hata nikauliza wakati mmoja, kwa sababu siku hiyo kulikuwa na mkasa ama kashfa kubwa sana ya watu ya KEMSA walioiba pesa ya COVID. Sasa nikawauliza siku hiyo, kwani wale watu wameiba pesa ya COVID walikuwa ni watu ya bodaboda? Si walikuwa ni wakora tu kwa ministry ya health walikuwa huko? So nataka kwanza tukubaliane ya kwamba bodaboda ni biashara kama biashara zingine katika Kenya. Na ndio sababu wakati nimetengeneza serikali, nimeunda wizara maalum ya cooperative na micro, small and medium enterprise ya kushughulikia wafanyabiashara wote wadogo wadogo. Na ndio sababu kazi yangu ya kwanza, mpango yetu ya kwanza ni ile Hustler Fund, kwa sababu nilijua kuna mtu anahitaji saa zingine shilingi 200 ama 500 aweze kuunganisha biashara yake, watoto wapate chakula, lakini hiyo 500 saa zingine kupatikana inakuwa ni balaa. Na nikasema kupatikana hiyo 500 sio lazima ujue mtu yeyote, sio lazima uwe rafiki ya mtu yeyote.
Sio, hakuna kamati ya kwenda kufanya mkutano na mjadala wa kuuliza maswali. Wewe jina yako ni nani? Wewe ni wa chama gani? Wewe ni wa community gani? Wewe unatoka wapi? Hapana. Nikasema kamati ya kupata Hustler Fund ni wewe na simu yako. Hiyo ndio komiti. Ndio? Komiti unamalizia hapo. Unapiga maneno maneno kwa simu yako, ujipange ujipange hapo, unapata pesa. Unaendesha biashara yako. Na nikasema wananchi walikuwa wanalipa kwa Fuliza shilingi 1% per day, ambaye ni 360% per year. Nikasema hii Hustler Fund itatoka 360% per year tuteremshe chini mpaka 8% per year. Kama unataka kuhesabu per day, ile riba unalipa ni 0.002%. Kutoka 1% mpaka 02 huko ikisonga. Tunaelewana? Ndio kila mtu awe na uwezo ya kuweza kufanya biashara yake, kuunganisha maneno haraka haraka. Saa hizi tumelaunch pale Embu awamu ya pili ya Hustler Fund, ambaye sasa itashughulikia wenzenu, itashughulikia wale sasa watu wako kwa vikundi, na kundi inahitaji minimum watu 10. Kufikia sasa zile vikundi ambazo zimetengenezwa Kenya inakaribia 100,000, 100,000 groups ambazo wamejiunga. Pia kuwa katika kikundi sio lazima ujulikane na mtu yeyote. Lazima wewe na watu yako, kama ni watu 10, kama ni watu 20, mnaungana kwa kikundi, na tumesema hiyo kikundi tutawapatia kati ya shilingi 20,000 na shilingi 200,000. Na hiyo pesa haihitaji logbook, haihitaji title deed, haihitaji ujulikane wewe ni nani. Ile mtandao itashughulikia kujua wewe ni kiwango ya aina gani. Tumehakikisha ya kwamba everybody's credit rating can be achieved without pushing people to corners where they have to look for collateral. We are changing the collateral mechanism in Kenya so that it is dependent on everybody's creditworthiness, on everybody's behavior. Kama wewe ni mtu muungwana ambaye ukikopa pesa unalipa, kesho ukikopa unakubaliwa kukopa mara mbili, kesho kutwa unakopa mara tatu, na tunasonga. Mimi nataka niwapongeze Wakenya. Kufikia sasa, kwa muda wa miezi chache, maybe 7 months, Wakenya wamechukua pesa kutoka Hustler Fund shilingi bilioni 31. Nyinyi mnaelewa? Watu milioni 7 na laki 1 kila siku wanakopa kwa Hustler Fund na kulipa. Wanakopa, wanalipa. Wanakopa, wanaendesha biashara yao. That is, huko ndio mimi nataka tuelekee. Mimi nataka niwaulize nyinyi wana bodaboda, nitaongea na nyinyi baadaye, sababu gani tunataka nyinyi mkue katika sacco? Kwa sababu tunataka tuwapange vizuri mkiwa ndani ya sacco. Na mimi nataka niwaeleze hivi, siasa mimi naelewa, na hata nyinyi mnajua mimi naelewa. Mnajua mimi naelewa siasa, si ndio? Hapo niko na ufundi kiasi. Mimi nataka niwaambie mambo ya bodaboda, mimi sitaki siasa ndani yake. Bodaboda ni biashara. Tunaelewana? Bodaboda ni nini? Biashara. Kama wewe ni mtu ya chama hii ama chama ile, Pelekana na chama yako mahali ingine. Hapa mimi nataka tukubaliane na nyinyi, tutapanga biashara. Wale watu wengine walinitangulia walikuwa wanajaribu kutumia bodaboda kupanga siasa, na nyinyi mnajua. Kwani hamjui? Si mnajua? Hiyo biashara mimi sitaki. Mimi nitajipanga na siasa kando na bodaboda. Tunaelewana? Siasa yangu mimi najua kujipanga na mambo mengine. Na mimi sitaki tulete siasa ndani ya biashara ya watu wengine. Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize, kama mtu anaendesha bank, akiingiza siasa huko ndani benki itasimama? Kama wewe ni mtu ya kuuza maziwa ama unauza waru ama unauza fertilizer, ukiweka siasa ndani hiyo biashara itaendelea? So my friends, mimi nataka mnisikize vizuri. Maneno ya siasa tusiweke kwa hii biashara. Kila mtu, sisi ni nchi ya demokrasia. Kila mtu apeleke siasa yake mahali anajua. Tukikutana vile tumekutana, tunaongea biashara. Finish. Sijui kama tumeelewana hapo. Tuko pamoja? Na ndio nilisema wakati tulianzisha Hustler Fund, nikasema hakutakuwa na komiti ati ya kukutana mahali fulani, ati ndio wa approve nani atapata, nani hatapata, ati ndio mtu aende keti pale akuangalia aseme wewe ulinipigia kura, wewe hukunipigia kura, wewe ni wa community yangu, wewe ni wa community hii, wewe hapana. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Na ndio leo Hustler Fund imechukuliwa na Wakenya from every corner of the Republic of Kenya, bila ya kujali nani alipiga kura wapi. Hiyo ndio Kenya, kwa sababu serikali mimi naendesha ni serikali ya Wakenya wote. Sijui kama tunaelewana. Na mimi ikifika mahali ya bodaboda, mimi sitaki nyinyi mnisaidie kwa mambo ya siasa. Hapana. Nyinyi mniwache, mimi nitang'ang'ana. Kazi yangu kama rais sio ati nyinyi mnisaidie kupanga siasa. No. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha nyinyi mnapata nafasi ya kufanya biashara, watoto wenu wasome, mujiendeshe, kwa sababu that is the commitment that I have to the people of Kenya as president. Tunaelewana my friends? Wewe utapiga kura yako vile unataka. Tunaelewana? Hiyo ni juu yako sasa, utajipanga vile umejipanga. Maneno hapa tunaongea ni nini? Ni biashara. Tumekubaliana hapo kwanza? Tumekubaliana? Wacha niwaambie sasa maneno vile ilivyo. Sikizeni. Maneno vile ilivyo. Vile nimesema kuna mambo mazuri sana yanaendelea, na mimi nataka niwapongeze. Kenya tuko na watu 1,800,000, 1.8 million people wanafanya biashara ya bodaboda kwa njia moja ama nyingine. Hawa ni watu wengi sana katika taifa letu la Kenya. Na pongezi hawa watu ambao wamejisimamia, wamejiamini. Mtu ameenda akanunua, akaweka pesa yake, akanunua bodaboda, anaendesha biashara yake. Mimi nataka niseme heko, pongezi, hongera, tutasimama na nyinyi. Na ndio sababu tulisema hatutaki wafanyabiashara wakiwemo wa bodaboda wadhulumiwe. Pale nyuma tulikuwa watu wa bodaboda walikuwa wanahangaishwa. Wanahangaishwa na kanjo, wanahangaishwa na askari, wanahangaishwa na wale, na tumesema hiyo lazima ikome. These are business people. We want to organize them so that they can do their business. Statistics inatuonyesha ya kwamba bilioni 350 kila mwaka iko katika sekta ya bodaboda. Almost 1 billion shillings every day is contributed by the bodaboda sector in our economy. Karibu ni kama pesa yote sisi tunatoa kama serikali kwa counties. That is what the bodaboda sector contribute. And that is big. Tunaelewana? Na hiyo ni kazi mzuri. Mimi nataka niwahakikishie tutawashirikisha, tutawashikanisha na opportunity ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Lakini kuna mahali mimi nataka turekebishe. Ajali ambayo inapatikana kwa Kenya, watu wanaopatikana kwa ajali, ajali zote Kenya ni watu 20,858. 20,858 people are involved in accidents in the Republic of Kenya every year, especially last year. Wacha niseme last year. Yeah? That is the report we have. The report for last year, 20,853 people were involved in accidents. Kati ya hawa watu 20,000, watu 4,515 walikufa. 4,515 people died because of accidents last year. Nyinyi mnanielewa? Wale wengine watu 16,000 walipata ajali, wengine wamekuwa permanent, wamepata permanent disability, wengine wamepona, wengine wako na majeraha, wengine wako na matatizo, wengine hawawezi kufanya kazi yao, hawawezi kujisimamia kwa sababu ya ajali. Kwa watu 4,515 ambao wamekufa, wale watu wamegongwa na bodaboda ni watu 1,620 wamegongwa na bodaboda wamekufa. Watu 1,209 madreva wa bodaboda wenyewe, wacha sasa wale passenger, wale watu wa kutembea, watu 1,000, watu wa bodaboda, bodaboda riders 1,209 wamekufa. Wale watu wa kubebwa na bodaboda watu 420 wamekufa. Wale watu wa kuendesha sasa magari yale mengine watu 408 wamekufa. Na passengers ya yale magari wengine watu 800 wamekufa. Meaning watu wa bodaboda wale watu wamegongwa, wale watu riders wenyewe na wale wa kubebwa, watu zaidi ya 2,300 wamekufa kwa sababu aidha kuwa driver ya bodaboda ama kuwa passenger barabarani amegongwa na bodaboda ama mtu wa kubebwa na bodaboda. Hapo ndio mimi nataka na nyinyi tushirikiane ili tupunguze maafa ambayo yanatokana barabarani na maafa yanayotokana na biashara ya bodaboda. Tunakubaliana hapo? Mimi nataka niulize nyinyi, watu 2,300 kukufa wakiwemo bodaboda riders, wakiwemo wananchi wa kutembea barabarani ambao walikuwa na shughuli zao, na wale ambao tumewabeba kama watu ya bodaboda, watu 2,300. Si hapo ni maneno ambayo lazima tufikirie na lazima tushughulikie. So mimi nataka tukubaliane na nyinyi, and that is why niliuliza tufanye hii mkutano, kwa sababu mimi nataka nyinyi na wale wengine wote ambao wako katika hii sekta, nataka tukubaliane vile tutafanya hii biashara muhimu ya bodaboda, tuondoe maafa, tuondoe na tupunguze ajali, na tupange hii biashara ikae ni biashara ambayo itasaidia hawa watu 1,800,000 ambao wako katika hii biashara. Tumekubaliana? So mimi nataka tukubaliane hivi. Ya kwanza, mimi nataka tukubaliane ya kwamba kwa sababu Ajali inatokana mara nyingi ni kwa sababu wale wanaendesha bodaboda hawana leseni na hawajasomeshwa. They have no training and they have no license. Si ni kweli hapo? Tatizo kubwa ni kwamba watu wanaendesha pikipiki ya bodaboda hawajafanyiwa training na hawana leseni, ndio tunapata ajali nyingi. So mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Tumeongea na watu wa NYS, nitaongea na wabunge, mimi nitaongea na Council of Governors ya kwamba tuwe na training. Saa hizi tumeambiwa ya kwamba training ni shilingi 8,000 na leseni ni shilingi 3,000. Is that correct, watu wa NTSA? The license is how much? Shilingi 3,050. 3,050. 3050. 3050 ndio leseni. So mimi nataka tukubaliane na nyinyi kwa sababu tunataka tusaidiane kwa hii biashara. Tunaelewana jameni? Mimi nataka tukubaliane na waziri yuko hapa wa transport. Hawa ni watu yako, watu ya kutumia barabara. Nitapanga na watu wa NYS, nitapanga na counties, nitaongea na 500. Waziri, vile utaenda kujipanga sasa, hiyo enda ujipange. Mimi nataka hii training na pamoja na license ambayo ni 10,000. Nataka tutoe 10,000 mpaka 2,500. Tukubaliane what NYS is going to do, what the ministry is going to do, what NTSA is going to do, so that tuweze kuhakikisha ya kwamba watu wanaoendesha pikipiki ya bodaboda, wanaofanya biashara ya bodaboda wako na training na wako na leseni. Sijui kama tumekubaliana hapo. Hapo sawa? Hiyo ni jambo la kwanza, so that we can reduce on accidents, on deaths, on injuries. We must train all our boda boda riders and we must license each and every one of them. And I am proposing that the ministry and the government of Kenya is going to work with all the other stakeholders, including our county governments, including our members of parliament, so that the training and licensing should not exceed 2,500 from 10,000. Sijui kama tumekubaliana. Jambo la pili, ili pia tuweke nidhamu kwa watu wa bodaboda. Hatutaki biashara ambayo inafanyika kiholela, na hatutaki biashara ambayo wakora na wahuni wanaweza kuingilia waharibu biashara ya watu wengi na imeharibiwa na watu wachache. Lazima kila mtu, vile tulikubaliana, kila mtu awe kwenye sacco. Na mimi nataka tuelewane, hakuna mtu atalazimishwa kuwa kwa sacco yeyote. Hakuna mtu alazimishwe ati lazima ukuwe kwa sacco fulani, na hatutaki ati sacco iwe ni mahali ya mtu kuambiwa ili uingie kwa hii sacco lazima utoe pesa fulani. Hapana, no, hapana, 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 sitaki cartel. Mimi nataka sacco, na sacco ni mahali mtu anaingia kwa kupenda. Sijui kama tumeelewana hapo. Yes, tunataka tuwe katika sacco so that we are organized. Na mimi nataka wizara ihakikishe na NTSA ihakikishe ya kwamba hizo sacco za bodaboda ni sacco ambayo ina maslahi ya members, sio watu wachache waende washikane watengeneze sacco na waanze kucharge watu wengine ati ili uingie kwa hii sacco toa 10,000, toa 5,000, sijui toa elfu ngapi. Hapana. Tumekubaliana tuweke nidhamu, tuweke mpango ya sawasawa. Mumesikia vile gavana wa Nairobi amesema kama sacco itakuwa around stages na nini na nini, tu ipangwe vizuri so that we know, tunajua fulani ako ni mtu ya sacco fulani na huyo fulani pikipiki yake ni namba fulani, ndio tuweze kupanga hiyo sekta ikae chonjo na ikae sawa sawa. Tumekubaliana? Tuko pamoja? Jambo la tatu, nimeuliza watu wa St. John na nitauliza watu wa Red Cross ili ile masomo ambayo training ambayo watu bodaboda watapatiwa ili upate leseni, tuhakikishe ya kwamba watu wa St. John ama Red Cross wamewasaidia kuwasomesha mambo ya first aid na mambo ya emergency medical care, ili kila mtu wa bodaboda akitoka pale amesomeshwa vile ya kuendesha pikipiki na vile vile amesomeshwa ikitokea ajali ni nini atafanya, ndio tuweze kuokoa maisha ya wananchi. Watu ya St. John, they are here, si ndio? Bwana mkubwa na chairman Bwana Ndung'u. So tafadhali let us move in that direction under the coordination of the Ministry of Transport. We want, as a way of ensuring that the boda boda sector has elements of discipline, and number two, apart from training on to get the riders the correct training, we must also ensure that the riders have been trained on first aid and emergency medical care, because they are, in most cases, the first respondents or the first victims of the various accidents that take place in the country. Hapo tumekubaliana? Nataka pia tukubaliane ya kwamba kama mtu wa bodaboda amefanyiwa training, amepata leseni, amefanyiwa training ya St. John ama Red Cross ya first aid na pamoja na emergency medical care, tumekubaliana ya kwamba we are going to identify 100,000 or thereabout. How many, Waziri Nakhumicha?